Tonight we lifting up all the good vibes and singing all the classics and hits. We meet at Cola Lounge in Detroit, Michigan. Watu wangu wa Washington DC, the grand final of Only One King US Tour on Sunday, don't plan to miss. #OnlyOneKingUSTour, #KingKiba. Ebana, hayo ni maneno aloposti au aloandika kwenye ukurasa wake wa Instagram mwanamuziki nguli na gwiji wa muziki wa Bongo Flava siku hii ya leo, akiwapa alert na akiwasihi mashabiki zake walioko Detroit, Michigan na wale walioko Washington DC kwa ajili ya show za Only One King US Tour zinazoendelea kurindima na kukusanya mafuriko ya watu huko United States of America, USA. Ndugu mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Sasa back to the story kwamba msanii Ali Saleh Kiba au King Kiba anaendelea kupiga show zake au tour yake ya album ya Only One King. Hiyo ni album yake mpya inayoitwa Only One King huko United States of America, nikimaanisha Marekani. Nikukumbushe tu kuwa Alikiba ndiye msanii pekee wa Tanzania aliyepata mashabiki wengi zaidi kati ya wasanii wote wa Bongo Flava waliowahi kufanya tour ya kimuziki nchini Marekani. Na huu ni ukweli usiopingika kwa kuwa kila mtu anayefuatilia tour ya Only One King huko USA atakuwa shahidi kuhusu ukweli huu wa Alikiba kujaza kumbi kubwa za kufanyia shows au kumbi za starehe huko Marekani. Siku ya leo Alikiba atafanya show yake ya Only One King ndani ya mji wa Detroit, Michigan kwenye venue inayojulikana kwa jina la Cola Lounge, na ni ukweli usiopingika kuwa Alikiba atajaza ukumbi huo na watu toka miji mikubwa au miji mbalimbali ya nchi hiyo iliyoendelea zaidi duniani katika masuala ya kiuchumi, kijeshi, kisayansi na kijamii watafurika katika ukumbi huo, na Alikiba atafanya balaa zito pale Detroit, Michigan, na hii itakuwa historia na heshima ya kipekee kwa muziki wetu wa Bongo Flava, na heshima hiyo anaileta msanii Ali Saleh Kiba aka King Kiba. Mtazamaji wa Bongo News, mji wa Detroit ni mji mkubwa unaopatikana magharibi mwa jimbo la Michigan. Mji wa Detroit uko karibu kabisa na mji wa downtown ambako kuna chuo kinachoitwa New Classical Detroit Institute of Arts, chuo cha sanaa. Mji wa Detroit una idadi ya watu wapatao milioni 4,400,000, na mji wa Detroit unapakana na nchi ya Canada pia. Inasemekana kuwa Waarabu wengi wanaoishi nchini Marekani wanapatikana katika mji huo wa Detroit, na kwenye mji huu wa Detroit Waarabu ni wengi kuliko maeneo mengine ya Marekani. Taarifa za chini chini zinasema msanii Alikiba atafanya collaborations kubwa na za kihistoria na mastaa mbalimbali wa USA ikiwemo ni pamoja na Nicki Minaj, Chris Brown, Justin Bieber, Ariana Grande na Beyonce. Ila hizi ni tetesi tu ambazo bado hazijathibitishwa, hivyo tutapata na tutatoa taarifa rasmi mara tu hizo tetesi zitakapothibitishwa. Ukweli ni kwamba Alikiba ndio msanii pekee anayeheshimisha Tanzania kwa wakati huu wa sasa kutokana na uungwaji mkono anaozidi kupata na anaoendelea kupata ndani ya nchi ya Marekani. Mtazamaji wa Bongo News, utakubaliana na mimi kuwa albamu zote za msanii Alikiba ni album zinazopendwa zaidi na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na mashabiki kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii, na hii inadhihirisha ni kwa jinsi gani msanii huyu anakubalika zaidi kutokana na jinsi ambavyo anaandika mashairi na melodies katika nyimbo zake. Nikukumbushe tu kuwa Alikiba ndiye msanii wa kwanza wa muziki wa Bongo Flava Kupeleka muziki wetu nje ya Tanzania, nje ya bara la Afrika, hasa kipindi alipofanya collaboration na msanii mkubwa duniani anayetoka nchini Marekani anajulikana kwa jina la R. Kelly. Baada ya kufanya show katika mji wa Detroit, Michigan, ALIKIBA atafanya show ndani ya Washington DC. Washington DC ni jiji kubwa na ni mji mkuu wa USA, yani United States of America. Mji wa Washington DC unapatikana na unapakana na miji mingine kama Maryland na Virginia. Jiji la Washington DC linakadiriwa kuwa na idadi ya watu zaidi ya milioni 5.5 na kwa sababu hiyo show ya ALIKIBA inatarajiwa kupokea mashabiki wengi zaidi kutoka sehemu mbalimbali za jiji hiyo. Tafadhali ndugu mtazamaji wa Bongo News, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Hii ni Bongo News. Bongo News, the best online media. Thank you.